Karibu kuweza kufuata tena kipindi chetu cha neno la Mungu na somo mzuri sana. Ninaamini mahali pale unapotufuata na kututazama kwamba utabarikiwa na somo zetu. Somo yetu inasema kufunguliwa halisi, la vraie délivrance. Tutasoma katika kitabu cha Wagalatia sura 3 shairi la 13 mpaka 14. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Amen. Maneno haya tunayoisoma hapa ni maneno ambayo Mtume Paulo anaandikia kanisa la Galatia. Anawaambia kwamba Kristo alitukomboa kutoka laana za Torati na laana zote. Tunaposema neno kufunguliwa halisi, tutazame kufunguliwa ni nini? Kufunguliwa ni tendo linalofanyika kwa mtu anayefungwa na vifungo fulani, mtu anayezingatiwa kwa namna ya kiroho wala ya kimwili anahitaji kufunguliwa. Tunaweza taja vifungo mbalimbali, vifungo vya dhambi, vifungo vya laana na uchawi. Mchawi anaweza funga mtu, laana ya mzazi inaweza funga mtu, laana ya jamaa inaweza funga mtu, na mambo kadha wa kadha. Vifungo vya laana na uchawi, dawa ya uchawi na mikoshi tutaizungumzia katika somo letu. Bwana asifiwe sana. Vifungo vya jamaa na maisha, vitu muhimu ambavyo utaviangalia ili uweze kufunguliwa, ambavyo vitakuambia kama umefungwa wala hufungwi. Jiswali maswali yafuatayo: mimi ni nani katika ulimwengu wa roho? Je, unakuwa na identite spirituelle? Identite ni namna gisi mtu anajulikana katika ulimwengu inayoonekana. Kama wewe ni menuisier, unajulikana kama menuisier. Kama mimi ni mtumishi wa Mungu, najulikana kama mimi nilivyo mtumishi wa Mungu, najulikana kama mtumishi wa Mungu. Kama mtu anakuwa dereva, anajulikana kama dereva. Zaidi ya jina lake na kazi anayoifanya, anajulikana kama yeye ni nani. Na hapa ninataka nijue, nitake uelewe kwamba kabla uweze kujua kama umefungwa, jiulize kwamba kama una identite, unajulikana kama nani katika ulimwengu wa roho. Swali la pili, ninaishi kwa nguvu gani? Katika kuwa yako duniani unategemea nini halisi? Nguvu zako halisi kweli kweli, nguvu zako hasa zinazokuweka. Ukipata shida, nguvu gani ambazo zinakusaidia kuresolve maproblemi zako? Swali la tatu, magumu hii niliyo nayo, je, ni ya kawaida wala sio? Kama una shida, uhakikishe kwanza kama shida yako, hali zako za maisha, kama ni za kawaida ambazo watu wote wanapitia, wala ni shida zako mwenyewe. Basi ikiwa una shida ambazo hazipati watu wengine, unafungwa.
Wala kama una shida ambazo zinapata watu wengine wanaofungwa, yawezekana na wewe unafungwa. Utapata suluhisho namna gani? Unaitwa kuwa na identite kwanza ya kiroho katika kumwamini Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Identite yako inaweza kuwa changer katika kuamini Kristo, maana yeye ndiye anaweza kuchanger identite yako. Andiko la Warumi sura 3 shairi la 20, shairi la 20 mpaka 22. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, na inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote wamwaminio, maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wamehesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimilifu wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Amen. Katika neno hili tunaloliona suluhisho la kukuwa na identite ili laana zisikufuate ni kuamini Kristo, kwa sababu hakuna namna nyingine utakuwa na identite spirituelle mpya. Na watu wengi wanapuuzia kuokoka wakijiamini kama mabingwa, lakini nakutangazia tena kwamba maisha ya mwanadamu ina muda kidogo. Kama tuko duniani ni kwa mpango ya Mungu. Unaitwa kupata deliverance ambayo iko katika kuamini Yesu Kristo, kupokea identite mpya. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema suluhisho lingine, unaweza kuwa na vifungo vya jamaa, unaweza badilisha mwenendo wako ili uungame dhambi zako, umgeukie Mungu, atakusamehe. Jamaa pekee lisilokuwa na laana duniani ni jamii ya Israeli, taifa teule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu andiko la Waefeso 2:11 inasema, kumbukeni kwamba zamani zile ninyi mlio watu wa mataifa, mlioitwa wasiotahiriwa na waliotahiriwa, Bwana amewakaribisha, amepasua kiambaza ambayo ilikuwa inatutenga na Israeli, amevunja ule uadui na kumaliza, na ameleta amani. Yaani katika kumwamini Kristo unafanyika kuwa Mwisraeli, unafanyika kuwa Mwebrania kwa njia ya imani. Kuamini ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho, lakini unaisadiki kwa ndani. Ukiamini leo, unaweza kuwa umeamua vizuri kumwamini Kristo. Magumu uliyo nayo, tuweze kusoma andiko la Wakorinto wa kwanza sura 10 aya yake ya 13 mpaka 14. Inasema hivi: jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo la kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili. Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Amen. Biblia inatuambia kwamba majaribu lazima, vita lazima, matatizo lazima, lakini katika kila jaribu Bwana anatengeneza mlango ya kutokea. Bwana aweze kutengeneza mlango ya kutokea ya jaribu lako. Bwana aweze kutengeneza solution. Bwana aweze kuleta nguvu zake. Bwana aweze kutendea ishara katika ile mlima iliyo mbele yako. Sijui una tatizo gani, sijui una shida gani, sijui kitu gani kinakuumiza moyo, sijui ndoa yako inacheza, sijui hauna kazi, maisha imezorota. Mungu atapasua njia, Mungu atapasua mlango mahali pale usipokuwa unazania, na ataweza kuleta suluhisho. Njia moja tu ambayo itakusaidia, mwamini Yesu Kristo, utapata vraie deliverance. Damu ya Yesu iko juu sana kuliko nguvu za kichawi, kuliko shida zote zinazosumbua wanadamu. Maana yeye mwenyewe ni suluhisho, maana yeye mwenyewe ni jibu ya yale yote tunayojiuliza ndani ya mioyo yetu. Yeye anazo majibu. Maneno ya Mungu inasema tunapokea msamaha wa dhambi zetu kwa njia ya imani. Unapomwamini Yesu Kristo, anakata kamba na laana, anakata kila vifungo vyote, anakata kila nguvu zote zinazokukamata na kushika maisha yako. Hauna haja tena ya kusumbuka, hauna haja tena ya kuteswa, kukoseshwa usingizi, kwa sababu rehema za Mungu zitakuwa pamoja na wewe. Endelea kubarikiwa. Ukiamini Kristo leo, unaweza pata nguvu mpya na maisha yako yatabadilika. Amen.